Evening. Good evening from the house. Yes. Hey guys, I want to go direct to the point because there is no need of going around the bush, because what have really happened today is so crazy, is so irritating. Wezanguni jamani, jamani Dangulo. Dangulo, najua wewe ni kijana mdogo, hatukulaumu. Najua pia uko na means zako za kufanya kazi and we really, really, really respect that. Na pia kabla hata mimi nikujue ama wengine wakujue, ulifanya hii kazi bila ya mtu yeyote labda kukukosoa ama labda kukupea advice, and I'm so grateful because ninakujua sasa, na yale yametendeka leo nataka kuyasema tu kwa ufupi, na pia yenye ambayo inaweza maybe ikakusaidia baadaye. So Dangulo, we love so so very much your work and what you do, na nitaishi nikisema you are young lion. Hata mwanangu sidhani hiyo kazi akipatiwa anaiweza. And what I will say also ni anointing pia umepewa kutoka kwa Mungu. Manake hauna nini kimwili, hauko mrefu, but God is good. And I am here first kushukuru Mungu maanake uko hai. Maanake yale ilikuwa shetani ameyapanga pale, ulikuwa hatarini. Haya, sasa mwanangu, ningekuomba sana, wacha kujiweka na hizi grupu nyingi hivyo. Ulikuwa na grupu mzuri sana. Usifanye life yako ya usiku, na unajua huko ndio mashetani zinafanya kazi zao usiku, alafu nafanya hiyo live stream ama inaitwa kwa live broadcast kwa hiyo masaa, and then hauna Masai wako. Na ule wakati mwingine unaona nani aliyekuokoa ni tena huyo huyo Masai mrefu. And now you see, leo hauna Masai mrefu, hauna ile timu nyingine ambaye at least ingekusimamia. Unafanya life aje? Na tena uko na criminal. Uko na criminal ndani ya nyumba. Na unaamini watu. Hey my dear, hapo umetuangusha, sijui ni kutuangusha, na ninataka niseme pia uko na makosa ya kuleta watu kwa life yako, unawafungua mikono, tena uko pale na unajua hawa watu wawili, hawa watu wawili mmewaweka pale kwa sababu ya ile mambo ambayo wamekuja nayo. Umemwona mwenyewe huyu DCI fake, maanake si DCI wa ukweli, hata tuliona akifutwa. Umemweka pale ndani kwa sababu alikuja na machungu ili awamalize. Sasa umewatoa pale, hata kama ilikuwa maongezi ya kushirikiana pamoja ama ya kukua pamoja, ungewafungua mikono. Tulisema wengi pale kwa nini? Kwa comment section. Tulisema wengi usimfungue mkono. Halafu ukaleta makurutu wengine ndio uweze kuwasikishanisha na hawa magaidi ndio waweze kukua salama, ndio hao. Sasa nyinyi ambaye mumetazama ile video vizuri, mnajua mimi nikifanya my analysis lazima nitazame video kwa ukaribu sana ndio niweze kuelewa ni nini kilichotokea, yale yakitokea. Sasa wenye mlikuwa hapo hivyo, munisikize Team Dangulo, Team Strong, Team Young Lion. Sasa pale hivyo kuna kisungumukuti. Hawa vijana wawili wanaitwa Brayo na sijui Beka. Mimi hata siwajui. Watu walinitagi kwa wiki ambayo imeisha, wananitagi wananiambia, "Hey Malaika, jamani, njoo utazame hii video ya kina Brayo, ya kina Beka, utayaona mpaka DCI fake. Juu wewe huwa una analyze." Manake vitu nyingi hata huwa na analyze, watu huwa wananitagi. Hata nikiweza kujua Dangulo, watu walinitagi, waliniambia, "Mama Analyzer, kuja uone pia Dangulo anafanya kazi mzuri, usimuanalyze tu mtu mmoja, alafu kuna watu pia wanafanya kazi mzuri." Lakini kuna kitu moja niliwaambia, hata mimi ndio nifanye hii analysis, lazima nitumie nini, muda nitazame vizuri. Siwezi kakuja hapa tu hivi kupayuka, iwe ni advice nataka kupea mtu, ama niwe namkosoa, ama niwe namwambia hangefanya hivi, hangefanya hivi. Lazima kwanza nione video, lazima niweze kuisoma vizuri. Lakini wacha sasa, hayo nitayasema wakati mwingine, ndio watu ambao wananitazama kwa nini wageni waweze kujua vile ninavyofanya my analysis. Okay, straight to the point. Ukiangalia vizuri vile hapa hivi kumeendelea kwa Dangulo, kwa hii picha, angalia hii picha, manake sikutaka kutoa video, manake ni kazi nyingi sana pia za kuedit. Kwa hii picha unaona hapa hivi, kuna huyu kijana sijui ndio Brayo ama ndio Beka, alikuwa amevaa nini, sweta ya yellow. Na huyu mwingine alikuwa kule nyuma, sijui alikuwa anaitwa Brayo na shati ya white. Sasa nisikizeni, na mkisha nisikize, enda uangalie hiyo video tena, hiyo live yao. Mimi nimeitazama tena, ni imebidi nikaenda tena kuitazama wakati live ilisha. Sasa hapa hivi, Dangulo alipomshika huyu mtu mnayemuona hapa kwa hii picha, alipomshika ile miguu na alafu hakuweza kufikiria, nyuma yake amemweka cameraman ambaye ni hatari kwa usalama. Alipomshika yule mwanaume hivi, huyu kijana aliyevaa sweta ya yellow alimwambia cameraman, "Simama, endeni mtazame nyinyi mtaniambia." Alimwambia simama, naye yule alikuwa amevaa nguo ya white hakumsaidia mara moja Dangulo, na yeye walikuwa wanamfanyia hivi. Tazameni vizuri. Mimi hakuna mambo nakujaga hapa ya kupayuka ama kusemea mtu mabaya. Huyu wa yellow alimwambia cameraman, "Simama." Dangulo alikuwa amesimama kama vile mnaona hiyo picha, amesimama na huyu mtu na miguu, huyu DCI fake. Alafu naye huyu mwingine akaketi kwa kiti pale, huyu wa yellow na ule mwingine pale nyuma. Dangulo hakuona, naye Emma amekaa na simu. Huyu wa yellow alimwambia cameraman, "Simama." Hapa kulikuwa na mpango. Sasa nyinyi mtanielewa, na msiponielewa, rudini pale mtazame hiyo video tena. Hata wakati wameondoka, wanasema hapa ni setup, walijua wao ndio setup walimsetia Dangulo, na pia walijua hakuna Masai mkubwa. Wakatazama vizuri, both cameraman na both hawa nini, hawa vijana hawa nini, wacha hata niwaite kurutu, manake wamenibo. Unamwacha mtu aje akinyongwa na unaenda tena, unaona hamuna mtu mwingine wa kumsaidia. Mulitaka afe ndio mufanye nini? Hamfurahii, hamfurahii jinsi anavyoendelea. Nyinyi ni watu wabaya, na mimi naambiaga watu ukweli. Unichukie, unipende, lazima nikwambie ukweli. Beka na Brian mumefanya vibaya, na si vibaya tu, muliambia cameraman huyu wa yellow, ule alikuwa amevaa shati ya yellow, alimwambia cameraman, angalieni hiyo video vizuri, alimwambia cameraman, ni vile sijachukua hiyo video maanake ni kazi nyingi editing. Alimwambia cameraman na mkono hivi. Dangulo hatazami, Emma alikuwa kwa simu na yule wa white hapo nyuma, wao wenyewe walikuwa naongea kimacho. Ule amka, unaona? Alimwambia amka. Naye yule wa white, kama mlikumbuka vizuri, alianza kusema tusimuue, tusimuue. Alianza kusema kitu kama hicho. Hapo hivyo mahali hapo hivyo kulitoka hiyo kachakachaka kadogo hivi. Hapo hivyo ndio kulitokea yani tu vitu ambazo hatueleweki. Wacha nikwambie Dangulo, ujue usimwamini mtu yoyote. Mimi hata huwa siamini, nikitembea nikiona ile kifuli yangu huwa siamini, huwa nafuatana nayo naangalia, he, na hii ni yangu hii ama ni mtu mwingine anayenifuata. Siku hizi usimwamini mtu yoyote. Wenye wako karibu na wao, unaowapenda, unaowadhamini, unaotaka kuwasaidia wakae maisha mazuri, wa grow, msaidiane kazi, wao ndio watakumaliza. Sasa kwa video ambaye nimeishare kwa group yenu pale ya Team Dangulo, Team Strong ya Young Lion, hiyo video nilisema na nikasema vizuri. Ya kwanza kule mwanzo wakati walimshika cameraman, mi nilisema msimuue kwa sababu ana siri nyingi alitoka nazo na pia ana siri nyingi amekuja nazo. Mwacheni ili atuambie siri ambazo ziko pale. Sasa mshamweka pale kitu kama wiki mzima, mshajua kila kitu. Na niliwaambia kwa hiyo video, nimewatumia pale mwende muone tena. Mbona mumemuweka tena? Alishawaambia baka mkajua Masai mdogo mahali yako na mkaenda mkapata asha Mama Malindi ashapatiana kazi, ashamalizwa. Sasa nikuulize, mlimweka kwa nini? Niliwaambia kwa hiyo video, na ilikuwa tu juzi tu, siku mbili ama tatu imeisha. Sasa niliwaambia kazi yake imeisha. Sasa niliwaambia kwa hiyo video, wakishaondoka hivi, watakuja na mabaya, mabaya, mabaya mengi. Na sasa hapo hivyo Mama Malindi atapata vile ataweza kuja kuwafamia nyinyi. Sasa jihamini, kwa sababu kumbukeni huyu DCI ama feki ambaye alikuja kuwafamia na ubaya, si yeye alikuwa aje, alikuwa ni yule feki yule wenyu mnaye mdhamini, mnayemjua. Na sasa huyu DCI huyu, mkumbuke mlienda baka mkapeleka bakora yake kule kwa polisi, si ndio? Na mnajua yule mkubwa wao, yeye anajua huyu ashauliwa. Na nyinyi mkaenda mkadhibitisha, tumemweka kwetu, lakini anajulikana ameuliwa juu Queen of Murang'a alisema huyo tushamumaliza, ako chini, kichwa iko chini. Sasa wacheni niwaambie, mambo mengi yatasinduka. Na mimi nawaambiaga, I'm not only Mama Analyzer, but also I am used by God. Kwa lugha nyingine, mimi ni nabii naturally. Sasa tusiombi yatendeke hayo, lakini Dangulo tunakuombea sana. Manake leo sijui sasa hivi hata mimi ningekuwa nayasema nini hapa hivi. Sijui ningekuwa ninayasema nini kwa sababu yalikuwa mabaya yatendeke leo. Na umeona life ya kwanza hiyo imekuja ikiwa na mudundo moto moto. Life ya pili ndio hiyo, nao wengine sijui kina Salimu na wengine sijui uliwatajia wanaitwa nani, nao wakakuja na mengine. Yani leo ulikuwa umetarajiwa usibaki hai. Nakwambia mimi kama anayekupenda timu yako, kama strong fan wako, tafadhali Dangulo, nakuomba tu unisikize na usikize fan wako. Na mimi kama msemaji wao naomba tu wachana na hizo live stream.
Kama hautakuwa na Masai Mrefu ama timu yako. Maanake inaweza tokea vituko nyingi nyingi. Nimeona kwa Senior Dave, live zake zinakuwaga ni za vituko na visanga, lakini ameweza kukua na ile control. Hata wachawi wanakuja wanaingia pale na wanaondoka, mambo mengi imetendeka, lakini ako na security. Sasa Dangulo, nashukuru Mungu manake pia imani yako imefanya uishi. Na pia nashukuru Mungu manake uliweza kumshinda shetani aliyeingia kipepo. Na pia kitu ingine, yule dada aliyeingia kipepo na ukamwombea akarudi salama, alikuwa mungemtuma pamoja na grupu yake. Juu hii si grupu ya kwako Dangulo, hii ni grupu nyingine. Ungemtuma na hao hao vijana. Vile alivyoingia akiwafuata, angefuatana na wao. Hiyo maoni yangu, lakini nimeona kama amebaki pale. Tuseme nini? Tushukuru Mungu. Huyo sasa anaweza kabaki pale, akuwe ni kama kichipu kinaitwa kile kinini, kimicrochip kia kujua kila kitu. Ataungana na watoto ambaye wewe mwenyewe umeokoa wengi, kama wale 200 ambao wako kule, umewaweka mahali pazuri. Mnakuja mnamweka mwingine ametoka Tanzania, huyu ameingia kama kipepo, umemuombea amerudi mtu. Urudi tena mchanganye na watoto ambao umeokoa, watoto ambaye hawana hata nini, walichukuliwa tu. Sasa Dangulo, kama unaipenda nini maisha yako, tunakuombea sana. Lakini kama pia unapenda, hata Biblia inasema, Biblia yenyewe inasema hata Mungu anasaidia mwenye ambaye anajisaidia. Please jisaidie hapa hivi, naye Mungu aweze kuingilia kati. Sisi mafani wako tunakuombea sana na tunaomba Mungu uishi zaidi, uishi miaka nyingi Dangulo, ili matendo mengi ya Mungu ambaye amekuwekea uweze kuokoa watoto, uokoe hata wengi kuliko wale 200. Tutashukuru Mola, tutashukuru Mungu sana. Dangulo wetu, tafadhali tunakuomba wachana na hizi grupu umeanza kujiunga nazo. Na tena narudia kama namalizia hii video, ule kijana alivaa shati ya yellow na yule mwingine wa white, sijui mlikuwa mnamuita Brayo, alimuonyesha sign ya huyu kijana, ya huyu kameramani, akamwambia amka. Dangulo mnamwona ameshika hivi, ameangalia huko. Haya, kameramani aliambiwa simama, alifanya tu hivi na akashinduka mara moja. Kama hamuniamini, endeni kwa hiyo video muitazame mahali ilianza, na mtazame hii picha nimeweka hapa, muiangalie vile vile inavyokaa. Muanze hapo hivyo muendelee, mutaona mpaka mkono ya huyu wa yellow, sijui alikuwa anaitwa nani, sijui ndio Beka ama Brian, alimwambia simama. Msichana huyu anaitwa nani? Emma hakuona. Dangulo alikuwa very busy kumshika huyu, halafu pale nyuma walimfanyia sign. Angalieni mtatazama. Mimi mwenyewe nimerudi kuitazama tena kabla niketi hapa ninapoketi. So Dangulo, ulikuwa umepangiwa mabaya, na tunakuomba fanya live stream na timu yako. Hata kama utaalika hawa magaidi, wacha timu yako ikue. Afadhali usifanye live stream. Sasa ona, uliachwa hapo hivyo na mama wa vijana wawili wanatoroka. Hey, lakini nimejaribu kuangalia kwa nini walitoroka na nikapata jibu.
Walimfanyia hivi, kameramani simama, na aliposimama ndio huyo ndio maana walitoroka. Manake that is not the spirit of boys. Yani wanatoka wanaacha mama na huyu ameshikwa tayari. Aki na angekufa. Angekufa kama si Mora amemsaidia huyu kijana. Imagine ameweza kuwashinda na akawatoa nje. Na kuambia angekufa leo. Lakini Mungu hataki ufe leo, Dangulo. Lazima uishi ili uweze kutenda mema ambayo unaendelea kutenda. Manake watoto wengi bado wanalilia msituni, watoto wengi wanalilia wakienda kufanywa makafala. Lakini tunaomba Mungu akusaidie. Juu Mungu kweli anakupenda sana, Dangulo, na sisi tunakupenda sana. Tutaki kukupoteza saa hizi, tunakuombea na tunaomba Mungu aweze kukutendea mema maishani mwako. So Dangulo, thank you so very much. Na tunashukuru Mungu uko hai. May you be protected. Manake ile vita sasa iko mbele yako, si vita kidogo. Ita watumishi, kama nilisikia unampenda Manyoro, muite umwambie, mtumishi wa Mungu, hapa nifanyeje? Manake sasa ile vita iko mbele ni kubwa sana. Kuna mama wa Marindi anashirikiana na huyu kameramani. Kuna yule DCI fake anashirikiana na mama wa Marindi. Kuna huyu na yeye huyu ambaye mumemwachilia huyu Kipengele, na yeye anashirikiana na mama wa Marindi. Sasa hao wote washajua mambo zako, wamekaa pale, wamekuwa na connection, haujui mambo ambaye wameyachukua nje sasa. Sasa hata labda si kichwa ya Brian itatakikana, ni kichwa ya Dangulo. Kameramani amesemaje? Kwanza tumuue huyu Dangulo. Kwanza tumuue nani? Tumuue huyu Dangulo. Unaona mambo? Kwa sababu wewe ndio target ya kila kitu. Hawa kina Beka wako na mipango yao mbaya, na ndio maana umeona vile umeona. Mimi wenu ni Mama Analyzer, nasemaga mambo ambaye mumeona, na pia nasemaga mambo ambaye iko yani true to you and to your heart, from my heart. From true through my heart. Anyway, wacha tushukuru Mungu na tumuombee Dangulo wetu. Young Lion, live long. We love you.